Yaani nimemtoa daktari, sasa nimeingiza mganga mfawizi. Unaona shida inapokuja hapo. Kwa wale watoto wa Mudi wale, waambieni hebu angalieni kwanza hata kina Ateba sasa hivi hawataki, wanataka kuja kwetu sisi. Shabalala tushamaliza kazi kule. Unamwona ule Mpanzu ule, amkam Dar es Salaam Yanga msimu ujao. Ugali wa moto, ugali wa moto, mboga ya moto, ndani mtiti nje mtiti, mtoto Mudi sipampiga 10 safari hii.
Wanasema nyinyi mnachukua wachezaji waliochoka sasa hivi, wao wana hela wanasajili wachezaji ambao wana
Hayo maneno ya kukosa. Kwani watoto wa Mudi tulivyokuwa tunamtaka Balla Conte, wao ndio wa kwanza kunani kusema wanamhitaji, lakini pesa yenyewe hawana. Wewe wakimtaka mchezaji waende kakae kwanza kikao cha section chamber, ile timu ya ukoo ile. Mudi yule akae na babu, shangazi, mjomba, dada, bibi, sijui mdogo, ndio pesa itoke. Akikataa moja pesa itoke. Ndio maana Balla Conte akakataa, akasema mimi siwezi kwenda huko. Timu ya njaa hiyo, kwani wenzako wanaposanuka kula waoni kule. Ndio maana mchezaji mwenye akili zake hawezi kwenda kwetu sisi. Ukitaka kwenda kwa watoto wa Mudi, elewa unakwenda kuingia kwa njia ya vikoba, yaani unakopwa. Pesa wana wale.
Wanasema kuna mchezaji wenu anawasumbua sana, simu zimekuwa nyingi.
Nani ana mchezaji kutoka wapi? Kwani hata huyu Balae nani huyu Balla Conte tulikuwa tunamtaka. Mwisho wa siku lile ame likaposti likasema tulikuwa tumuhitaji mchezo huo. Sasa nikaenda kwenye ule msemo wa Sungura. Unamjua Sungura? Sungura alikwenda porini na kwenda sasa kwenye mfano sasa. Sungura alikwenda porini akazikuta ndizi zimeiva. Akaruka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, chali kadondoka kule akazikosa ndizi. Alafu akageuka akaziangalia akasema sizitaki mbichi hizi. Kumbe kakosa zile ndizi. Kwa hiyo ndio wale watoto wa Mudi. Mtu mmoja kosi kutapatapa. Yule Balla Conte ndio ilikuwa chaguo lao la kwanza. Pesa hawana wale watoto wa Mudi. Na wakati wanakuja hapo airport, wakati wanakuja Balla Conte pale airport, watoto wa Mudi wapo pale, walivyomuonyesha kile kisanda chao kile. Balla Conte akakataa akasema no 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 no, mimi nataka Dar es Salaam Young Africa. Alivyotuona si mabingwa, akasema huku ndo kwenyewe. Watoto wa Mudi hawana pesa. Vyanzo vya pesa kwanza hawana ili uweze kupata pesa. Mimi wakati nakwenda kufunga msimu huu, tulivyokutana kwenye finali ya FA, labda wakutajia vyanzo vyangu vya pesa. Unajua tusio tunaongea kiporojo porojo. Wakati nakwenda kumaliza msimu kule Zanzibar kule kombe la FA, Rais wa Zanzibar alitoa milioni 15 zawadi hiyo. Juzi juzi tunaona SportPesa katuzawadia bilioni 82. Kwenye tofali la ubingwa tumechanga bilioni 7. Kazi nafanya hii hapa. Unaona hii nini? Sasa watoto wa Mudi wale wanaofanya vile vikao vile vya kihuni wale, leo hii Mangungu sio wanasema naandamana. Sasa mimi namtonya kakaangu, nampa mtonyo kakaangu Mangungu. Wale wanasema naungana na kwenda kumtoa Mangungu. Sasa ili mwenyekiti aweze kutoka lazima uwe na kadi ya wanachama, maana mwenyekiti anachaguliwa na kadi na wanachama. Sasa Mangungu namtonya, nampa mtonyo. Leo hii akiona wale nana kina Kisugu wale wameitisha genge lao waone wanamjadili Mangungu, achukue defender ya polisi aende pale mlangoni aseme wenye kadi za wanachama apite huku, wasiokuwa na kadi za wanachama moja kwa moja mahakamani, wote wanaishia jela. Hamna wanachama mle. Wale wale. Mimi nakwambia mimi
Jela.
Kwa hiyo wanamwonea Mangungu.
mle hamna kitu mle, genge la wauni lile. Sisi ndio yangu. Wacheni wazurure, nikija kumbufua mara sita. Asija Mangungu anaonewa, Mangungu anaona usajili jamani.
Kwa hiyo Mangungu anaonewa.
Yupo kwenye kamati ya usajili, niambieni wenyewe. Mangungu yupo kwenye kamati ya usajili. Kamati ya usajili yupo Mudi na kundi lake na dada zake, bibi zake na babu zake. Mangungu anamuonea, sijui tunaelewana sijui. Mangungu anamwambia kakangu, mwanaume wa kweli atishiki, na kama unamtishatisha kamata wote, tia ndani akina Kisugu. Sisi ndio Yanga mabingwa sisi.
Wanasema nyinyi ongeeni sana lakini mkutane kwenye ngao ya jamii.
Nimekwambia mtoto wa Mudi ngoja mimi asandi tena mimi mtoto wa Mudi hata nikaamka saa 8 sijapiga hata mswaki na mbufua mapema. Na timu tena ile kwanza ile siku nakutana kwenye ngao ya jamii. Mtu sema kuna dabi, semeni naenda kucheza na Dodoma Jiji. Ule mwembe wa wani mimi nikitoka natikisa tu. Membe kama yote chini. Mtoto wa Mudi mimi sihitaji hata maandalizi. Na timu kutoka wapi jamani? Kigenge cha wauni kile.
Hebu onyeshe kadi kwanza, alafu waambie waige kutoka kwenu.
Ai. Haya. Kombe.
Waonyeshe kadi kwanza.
Mfano ambao nawapa sasa mimi, unajua siku zote kwenye ushauri mimi huwaga napenda kutoa ushauri bure. Sababu nyingine ushauri bure. Mangungu ule kama amechaguliwa na wanachama na anakwenda itakuwa aenda kaondolewe na wanachama. Kesho kutwa hapa kuna mkutano, waitishe mkutano wa wanachama, wale watakwenda kupiga kura aondoke ama abaki. Sasa ili uweze kumuondoa mwenyekiti, unaonyesha kadi ya wanachama kama hii hapa. Huo ndio mfano. Na ndio maana watoto wa Mudi, tena tusiende mbali.
Wanasema hawana kadi ya wanachama wao.
Wewe leo hii tumuite Mangungu, sio amekusanyana kile kigenge cha wauni kile. Tunamuita Mangungu, tunachukua defender ya polisi, tunafuata kule kwenye vikao vyao vile. Ninakwambia akionyesha kadi ya mwanachama wale watoto wale, mmoja akionyesha kadi ya wanachama, wanivue nguo zangu zote za mabilioni ya pesa, wasepe nazo, mimi natembea kama nilivyozaliwa mpaka nyumbani. Hamna wanachama mle. Ile timu ya wauni ile.
Uko tayari? Uko tayari?
Genge la wauni ile kaka. Kuna wanachama.
Jamani, so jamani, mbona Soa jamani, mambo yako hadharani. Soa jamani, kwa kupitia ukurasa wa Singida Black Star, hasa hasa kupitia msemaji wao Basanza, watoto wa Mudi majuzi wameposti, wanasema wameshamsajili nani Soa kwa kandarasi miaka mingapi? Miwili. Juzi tumeona mpaka jana kuna clip ya Basanza anatembea akwambia Soa hajasajiliwa na watoto wa Mudi, kama kusajili basi amesajili laini za simu, na wanasema kama wanamtaka Soa waende na bilioni 2.7.
Hawana hela.
Wana hela kutoka wapi?
Hawana hela.
Sasa matajiri kama sisi bilioni 2, sisi tungeitisha tu mkutano wa wanachama.
Mfuko wa shati, mfuko wa shati.
Yaani faster, yaani hela mfuko wa shati kuchomoa basi kaka.
Wiki kama ile tajiri ashaika
Nimekwambia hivi, nimekwambia sisi tukimhitaji hata yule unamsikia nani yule Manchester United, yule mchezaji kutoka Manchester United, mara moja anakuja kaka, pesa inaongea kaka.
kweli.
GSM ni jitu moja lenye fedha. Wewe unalinganisha na kigenge, unatulinganisha zile na kigenge cha wauni.
Anakwambia Mo kashaweka hela.
Tajiri tayari ashaeka hela tayari.
Jamani, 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 huyu Mudi aliyesema aliwekaga bilioni 20 mpaka leo haijulikani aliweka benki gani.
Ana hela, mjanja mjanja.
Jamani, mbona tunadanganyana hapa?
Muni
Wale watoto wa Mudi wamegeuzwa kama kifaranga cha kuku. Unajua kifaranga cha kuku? Kitoto kinalia chu, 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 mama anambembeleza, anabembeleza vifaranga, utanyonya kesho, utanyonya kesho, mpaka kitoto kinakuwa kinaenda
Utanyonya kesho siku
kinakuwa.
kujitegemea.